Baada ya madai mengi kuelekezwa kwenye mlango wa tume ya IEBC kuhusu uhalali na uwazi wa mitambo na utendakazi wa mwenyekiti wa tume ya IEBC na baadhi ya viongozi wa Azimio.
And two, that it is an offense to present misleading or fabricated evidence in any judicial proceeding.
Sasa mahakama ya upeo imeweka wazi kuwa ingawa vifaa vya kuwatambua wapiga kura vya KIEMS kit vilifeli katika maeneo tofauti, IEBC ilitumia sajili ya daftari kuwatambua wapiga kura. Mahakama ikiamua kuwa mitambo ya IEBC iliafiki utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa katiba na ilikuwa ya uhaki na uwazi.
Two, while the audit report was released to the public 7 days before the 9th August election, the register of voters was used at the election without any apparent anomalies. Three, Smartmatic was procured to provide the necessary technological infrastructure, as IEBC did not have the capacity to do so. No credible evidence meeting the requisite standard of proof of access to the system by unauthorized persons was adduced by the petitioners.
Kwingineko, mahakama imeamua kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na baadhi ya makamishina hawakuhusika kudukua mitambo ya IEBC. Mahakama ikiongeza kuwa fomu 34A iliyotundikwa kwenye mitambo ya IEBC na fomu halisi zote ziliwiana. Mahakama ikisisitiza mitambo ya IEBC haingekubali fomu nyingine ambayo haikuwa na vigezo ambavyo vilikuwa vimewekezwa.
No credible evidence was presented to support the allegation that Forms 34A presented to agents differed from those uploaded to the public portal. The report by the registrar of this court confirmed the authenticity of the original forms in the sampled polling stations.
Kuhusiana na madai kuwa Jose Camargo alihusika kudukua mitambo ya IEBC, mahakama imetupilia mbali madai yale ikisema ushahidi huo haukuwa na msingi. Jaji Koome akiongeza kuwa vifaa vya KIEMS kit ambavyo baadhi ya sajili zake ziliwiana, hususan kutoka eneo la Songonyo, mahakama imeamua kuwa vifaa hivyo vilikuwa na sajili zingine tofauti.
We turn to Form 34A for Gacharaigo Primary School, which was sensationally presented by Madam Julie Soweto Advocate to show that one Jose Camargo accessed the RTS and interfered with the result contained therein. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. The KIEMS kit relating to Songonyo Primary School, which bore the same serial number with another, was admitted by IEBC as an inadvertent manufacturer's error.
Mahakama ya upeo inatarajiwa kutoa maelezo zaidi ya uamuzi wake siku za baadaye. Zablon Macharia, Undugu TV.